Na mtazamaji, Sportpesa imetangaza udhamini wa shilingi milioni 20 kwa ajili ya mashindano ya Magical Kenya Open 2026, ikithibitisha tena dhamira yake ya kukuza michezo na utalii hapa nchini. Mashindano ya Magical Kenya Open yanasalia kuwa mojawapo wa matukio makubwa sana ya gofu katika ukanda huu, yakivutia umakini wa kimataifa na vilevile kuiweka Kenya kama mojawapo wa maeneo muhimu sana kwenye kalenda ya kimataifa ya mashindano ya gofu.
Akizungumza wakati wa tangazo hilo, afisa mkuu mtendaji wa Sportpesa Ronald Karauri alisema kuwa uwekezaji endelevu wa kampuni hiyo katika michezo unaakisi dhamira yake ya kukuza michezo.
This, I think, is our grand entry into golf, and it's something we'll sustain for the years to come. We've spent a lot of money in football, now in boxing, across other sports, and even supporting sports from the grassroots.
Aliongea kuwa udhamini huo ni sehemu ya kujitolea kwa muda mrefu kwa kampuni hiyo katika kuunga mkono maendeleo ya michezo, kukuza utalii na kuimarisha taswira ya Kenya kama taifa la michezo.
Each value is co-created specifically with each category partner that we have, so that they all get value out of the relationship that we have.
Mashindano hayo yanatarajiwa kuwashirikisha wachezaji kutoka mataifa 25 wakiwemo wachezaji 10 wa Kenya.